Mpenzi mtazamaji wangu wa channel hii ya Mayo TV Afrika, nikushukuru tu kwa sababu umekuwa mwaminifu sana kwa kutazama video zetu hizi ambazo tunazozi upload kwenye channel yetu hii ambayo inaitwa channel ya Mayo TV Afrika. Nilikuwa kwenye mchakato wa kwenda kwenye majukumu yangu ya kila siku, lakini nikaona kwamba kabla sijaweza kwenda kwenye majukumu, nikasikia ndani yangu kwamba tuweze kushirikiana maneno haya mawili matatu ambayo yanaweza kutusaidia sisi wanadamu ambao bado tunaishi katika ulimwengu huu. Lakini tunachokwenda kuzungumzia leo au mada yetu ya leo ni kwamba tutakwenda kuzungumza kwa namna au tutakwenda kufundisha namna unavyoweza kuishinda hasira yako. Namna ambavyo unavyoweza kucontrol hasira zako au hisia zako pale ambapo unapokuwa umekaribia kufanya maamuzi magumu. Utakuwa nami Dr. Michael wa channel hii ya Mayo TV Afrika. Ni moja kati ya watu ambao wanakuletea mada mbalimbali kwenye channel yetu hii pendwa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji wetu, watu wengi wamekuwa na changamoto au wamekuwa na namna au wamekuwa wakishindwa namna ya kushinda hasira wanazokuwa nazo. Bila shaka hata utakuwa ni shida kwamba kati ya vitu ambavyo vinavyosumbua watu wengi ni pamoja na control hasira zao, ni pamoja na kustahimili pale ambapo wanapokuwa wamechukia. Hasira ni nini kwanza? Hasira ni hali fulani ya uchungu ambao unampata mtu au mtu anaupata hasa pale ambapo anapokuwa amepitia kwenye jambo fulani ambalo ni gumu, lenye kuhuzunisha moyo au ambalo limeleta confusion kwenye ufahamu wake. Hivyo humfanya yeye kutoka kwenye hali yake ya kawaida na kwenda kwenye mazingira mengine, kwa maana kwamba anabadilika kwa namna moja au nyingine baada ya kuwa amepitia kwenye wakati fulani ambao huwa hapendi aupitie. Hivyo husababisha yeye kupata au kupatwa na hasira. Sasa zipo njia mbalimbali ambazo unazoweza kuzitumia ili kuepuka kukasirika au kuchukia, kwa sababu wakati mwingine usipoweza kucontrol hasira zako, wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba umefanya kitu ambacho ni cha tofauti, kitu ambacho baadaye hasira zikiisha unaweza ukakijutia. Sasa ni jinsi gani ambavyo unavyoweza kucontrol hasira zako? Hapa kuna kapaka kananichezea hapa kidogo. Ni jinsi gani ambavyo unavyoweza kucontrol hasira zako? Kwa sababu kati ya vitu ambavyo watu wengi vinavyowatesa kwenye maisha ya kawaida ni pamoja na hasira. Hasira, watu wengi wanasema au wahenga wanasema hasira huwa ni hasara. Sasa ni jinsi gani ambavyo unavyoweza kushinda hiyo hasira unayokuwa nayo? Kila mmoja ana namna yake ambavyo anavyoweza control hasira zake, lakini kuna wengine ambao wanashindwa kabisa namna ya control hasira zao. Na wakati mwingine kuna mwingine ili kwamba hasira iweze kuisha, kuna mwingine lazima kwanza alie, atoe machozi, ndipo anaposikia hasira imepungua ndani yake. Lakini kuna mtu mwingine kwamba ili hasira iweze kupungua lazima afanye kitu kibaya, amtendee yule mtu ambaye amesababisha hasira zake kuinuka, aidha kwa kumpiga au kwa kugombana au kwa kumtukana au kwa kumweleza au kwa kuzungumza upya. Wengi hasira zinaisha kwa namna hiyo. Sasa pointi kubwa ni nini? Pointi ni kwamba kwenye maisha yako yote ni kuombe tu kwamba Unapokuwa umepita kwenye wakati mgumu au unapokuwa umepita kwenye wakati ambao unaosababisha wewe kupata hasira, jinsi unavyoweza kushinda hasira zako ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kila mtu duniani kuna kitu ambacho anachokipenda kukifanya. Kila mtu duniani kuna kitu anachopenda kukifanya. Yaani kuna kitu ambacho unapenda kufanya, aidha ni mazoezi au ni kusikiliza music au ni kufanya kitu fulani. Sasa unapokuwa umepatwa na hasira, ni vizuri ujitahidi sana utoke kwenye eneo husika uende mahala pengine ukafanye kile kitu ambacho huwa unapenda kukifanya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ili uweze kuepuka matatizo yanayoweza kutokana na kukasirika kwako, ni vizuri sana unaposikia hasira imesimama kabisa mahala pake, ni vizuri upate maji ya kunywa, aidha ya moto au maji ya baridi. Mimi sio mwanasayansi, lakini inasemekana kwamba unapokuwa umekasirika, unapokunywa maji, kuna namna fulani ambavyo hasira inashuka. Hasira inashuka kwa sababu zile ni hisia, na wanasema kwamba maji yale yana uwezo mkubwa sana wa kushusha zile hisia ambazo zinatokana na hasira. Hiyo ni njia namba mbili ambayo inaweza kusaidia wewe kucontrol hisia zako au hasira zako pale ambapo unapokuwa umekuwa confused na jambo lolote lile. Jambo jingine, unapokuwa umepita kwenye wakati kama huu, ili uweze kushinda, ili uweze ku maintain mazingira yako hayo bila kusababisha madhara kwa mtu au kwa watu, ni vizuri uondoke sehemu husika. Yaani kwamba kama ulikuwa kwenye kundi fulani mnazozana na mtu, au ulikuwa wewe na mke wako mnazozana, au wewe na ndugu yako mmezozana kweli, ni vizuri uondoke eneo husika na kwenda eneo jingine tofauti kabisa. Yaani utembee tu from nowhere, unakwenda mahali popote pale. Tembea tu. Ingawa inaweza kuonekana kwamba umemuogopa, lakini ni vizuri kumwogopa kuliko kusababisha madhara. Watasema umemwogopa kumpiga, umemwogopa kumjibu. Wakati mwingine kama ni mke wako, wanaweza kusema kwamba amekuweka kwenye viganja vya mikono yake. Wakati mwingine kama ni ndugu yako, wanaweza kusema kwamba huyu mtu hamheshimu ndugu yake. Sasa kuna hasira nyingine ambayo itakayokupanda itasababisha madhara makubwa kwa mke wako. Mwingine anapokasirika, chochote kinachokuwa mbele yake ni halali kwake. Yaani kuna mtu au kuna watu wanapokuwa wamekasirika, kama pembeni yake kuna pasi, atachukua pasi hiyo hiyo ndio silaha ambayo anakwenda kuitumia kumshambulia mwenzake. Na kuna mtu mwingine anapokuwa amekasirika, kile kinachokuwa mbele yake, kama ni panga, kama ni kisu, kama ni sturi, kama ni deki, kama ni kingamuzi, yuko radhi achomoe waya wa kingamuzi nyuma kule, amrushie mwenzake kwenye uso, ampige mwenzake pasi. Sasa kwa mazingira hayo, moja kwa moja itaonekana kwamba kweli umempiga na umemuumiza kweli. Lakini pia kwa wakati huo, wakati bado una hasira, utajihisi kwamba umemweza, umemshikisha adabu. Lakini hasira zitakapokuwa zimepungua au hasira zimekwisha au hasira zimeisha, kuna roho fulani ya majuto itaanza kuingia ndani yako. Kuna roho fulani ambayo itaanza kuzungumza ndani yako kwamba kila ambacho umekifanya hakikuwa kizuri, Lakini wakati unajutia maamuzi ambayo umeyachukua, mwenzako tayari atakuwa anauguza maumivu, atakuwa anatibu majeraha. Sasa kama utakuwa umempiga mke wako, maana yake ni kwamba kuna hasara nyingi ambazo utakazozipata. Wa kupikia hata kuwepo tena, wa kufulia nguo hata kuwepo tena, wa kufanya usafi hata kuwepo tena. Ingawa hatuoi wanawake kwa ajili ya kufanya majukumu hayo, lakini kwa mila za Kitanzania tunaamini kwamba hizo kazi hizo ni sehemu yao kwa 70%. Hata mwanaume atafanya ni kwa asilimia ndogo sana, lakini masuala ya kupiga deki na kupika na kufua nguo na kuosha vyombo kwa asilimia kubwa ni kazi ya wamama. Sasa endapo utakuwa umemuumiza mke wako kwa mazingira hayo, maana yake ni kwamba sasa tayari umeingia kwenye changamoto nyingine ya kwenda kula magengeni kwa watu ambao haukustahili kwenda kula kwao tena. Kwa hiyo ni vizuri uweze kujifunza kushinda ghadhabu yako. Jifunze kucontrol hasira yako. Ni kweli kuna mambo ambayo yanaudhi kabisa, kuna mambo ambayo yanaudhi kabisa, kuna mambo ambayo yanasababisha mpaka unasikia, yani unachukia mpaka unasikia moyo unaenda mbio, unadunda. Na wakati mapigo ya moyo yamebadilika, unasikia ndani yako kama vile umkamate mtu kwenye shingo namna hii. Ukamate shingo uning'inie pale alafu bonyeze hivi kama masaa mawili namna hii. Lakini baada ya kuwa hasira imeisha, utaanza kujutia tena. Jifunze kushinda hasira. Jifunze kushinda ghadhabu. Wakati mwingine kuna maneno watu wanaweza kuzungumza juu yako, aidha ya uongo kabisa. Yaani mtu anatunga story, anaitengenezea mazingira ambayo inakuja kuonekana kwamba ni kweli kabisa umefanya kitu hicho. Yaani mtu anakutengenezea story, anaitengeneza, anaitengeneza na anaunga mazingira, anaunganisha mazingira, anaunganisha mazingira, anaunganisha mazingira, kiasi kwamba akienda kumwelezea mtu ni kama kabisa kile kitu ambacho anachozungumza ni kama kweli umekifanya, lakini kweli kwamba haujafanya kitu hicho. Lakini pia ni vizuri ujihadhari pamoja na marafiki ambao ni wanafiki kwenye maisha yako. Sio kila mtu anayecheka kwamba kafurahia. Sio kila mtu anayekusifia kwamba amedhamiria kukusifia. Sio kila mtu anayekusaidia kwamba ule ni msaada wa kweli. Sisi tumeyaona mengi. Kuna wakati kuna mtu ambaye unaweza ukamsaidia ukamtoa kwenye mazingira fulani. Kuna mtu unaweza ukamsaidia kama ndugu yako, kama rafiki yako, kama jirani yako, lakini bado mwisho wa siku unakuja kuambulia maneno mazito mazito, maneno ambayo wakati mwingine ukiyasikia mpaka unasikia masioni kama kuna mdudu ameingia, unasikia kuwashwa. Baada ya kutumia zile pamba ni kama unatamani utafute toothpick ndio uanze kuchokonolea kwenye masikio, kwa sababu yale maneno ambayo yanayoingia kwenye masikio yako. Sasa maneno hayo yanapoingia ndani yako na yametokea kwa mtu ambaye umekuwa ukimsaidia kwa namna moja au nyingine, au wakati mwingine madhaifu yake unayajua, lakini umeamua kunyamaza kimya, lakini ya kwake au ya kwako anaamua sasa kuyaunganisha unganisha ili kwamba tuonekane kwamba ni mbaya. Sasa hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza kusababisha mtu kupatwa na hasira au na ghadhabu, hatimaye kujikuta unakwenda kufanya kitu ambacho hakifai kwenye jamii. Sikiliza nikwambie, ipo siri kubwa kwenye kushinda hasira. Na kimsingi hakuna mtu ambaye hana hasira duniani. Kimsingi hakuna mtu ambaye hawezi kuepuka kukasirika. Lakini pamoja na kukasirika, huwa unachukua hatua gani kushinda ghadhabu yako hiyo? Ndio swali kubwa la msingi, mpenzi mtazamaji wangu. Wakati mwingine anakuja wifi yako, umempenda kweli, umemsaidia, Amemaliza shule ya msingi, umemlipia ada, amekwenda form 1, form 2, 3, 4, 5, 6, unamlipia ada wewe wifi mtu. Alafu mwisho wa siku wifi mtu anapata kazi samani, anaanza kunyea mbovu. Umejibana kweli kweli kwa ajili ya kumsaidia wifi yako, lakini mwisho wa siku anakuja kukulipa malipo ambayo haukustahili. Ngoja nikwambie, mambo mengine kibinadamu hautaweza kuyashinda. Mambo mengine ili uweze kuyashinda unahitaji Mungu tu mwenyewe akusaidie, aingie ndani yako, aondoe hiyo hasira. Tofauti na hapo, unaweza kujikuta umemuumiza mtu. Sasa nini matokeo ya kumuumiza mtu? Nini matokeo ya kumjeruhi mtu? Matokeo yake yatakuwa na madhara makubwa sana kwenye jamii, kwenye ukoo, kwenye familia. Kutakuwa na madhara makubwa sana. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel ya Mayo TV, kama wewe ni mtu ambaye unayesali au unaswali, mwambie Mwenyezi Mungu aondoe hasira ndani yako, kwa sababu dunia tunayoishi ni dunia ambayo imejaa chuki, ni dunia ambayo imejaa wivu, ni dunia ambayo imejaa changamoto nyingi, ni dunia ambayo imejaa machozi, ni dunia ambayo imejaa masengenyo. Unayemsaidia kesho anakuwa ni adui yako, uliyemwombea kesho ndo anakuwa adui yako, uliyemtanguliza mbele kesho ndo anakuwa adui yako, uliyempeleka shule kesho ndo adui yako, uliyemsimamia kwenye ndoa yake ukatoa gharama zako, ukatoa fedha zako, kesho ndo adui yako. Hii dunia ina mambo mengi. Ili uweze kushinda ghadhabu, lazima uchukue hatua ya kujifanya mjinga, ili kwamba maisha yako yaweze kukaa vizuri, ili kwamba uendelee kufanya mambo yako vizuri bila kuwa na bugudha yoyote ile. Hii dunia haina shukurani. Wewe hapo ulipo lazima ufikirie kwamba hapo ulipo tu, mpenzi mtazamaji wangu, umesaidia wangapi? Ni wengi sana. Ndiyo, umesaidia wengi. Inawezekana hukuwapa fedha, inawezekana hukuwapa chakula, inawezekana hukuwapa mavazi, inawezekana hukuwapa malazi, inawezekana hukuwapa chochote, lakini uliwapa idea, ukawapa mawazo kwamba ukifanya hivi na hivi unaweza ukafikia hatua fulani ambayo ni hatua nzuri. Lakini je, baada ya kuwa wamekwenda kufanyia kazi yale mawazo ambayo uliwapa, nini malipo waliokulipa? Inawezekana ni maneno, inawezekana ni maneno yenye kuchefua moyo ndio ambayo wamekuja kurudishia kama sehemu ya shukrani. Ni wangapi ambao wewe unawatakia mema? Ni wengi. Ni wangapi ambao umewasaidia fedha zako? Wangapi wametembea uchi, ukaamua kuchukua suruali zako ambazo zimekubana, ukasema hapana, yule mtu hana nguo, ukachukua nguo zako ukambariki. Wakristo wanasema ukambariki nguo hizo, ukampa vitenge vyako, ukampa kanga, ukampa blouse, ukampa sketi. Lakini baada ya kuwa amependeza, baada ya muda fulani, ni malipo gani uliyoyapata? Wakati mwingine ni maneno mabaya ambayo yaliyokuja kwako. Sasa hayo yasikufanye kukasirika, yasikufanye wewe kuacha kutoa msaada tena, yasikufanye wewe kuhisi ya kwamba uhisi kumtafuta na kwenda kumsuta. Ngoja nikwambie, wewe kama ni Mkristo, Biblia inasema ya kwamba vita vyetu si katika damu wala nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Unajua, sio kila kitu utahitaji kwenda kupigana. Sio kila kitu kinachokuja kwako kibaya, sio kila jambo litakulazimu kwenda kufanya au kwenda kulipiza kisasi ili kwamba upate amani ndani yako. Hapana. Mambo mengine jifunze kujifanya mjinga.
Jifanye mjinga, kwa sababu unajua Mungu ni Mungu mwenye haki, ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Wifi amekusema vibaya, just shut up. Mungu atakulipia. Mchumba anakuja na kuchumbia, wewe ni binti unachumbiwa na kijana, anakuaminisha kabisa kwamba mimi nitakuoa, sitakuacha kabisa, wewe ni wakufa na kuzikana. Mnakaa kwenye uchumba miaka zaidi ya 4, miaka 3, miaka 2, unamsubiria kijana, anakuambia anajipanga, unasema sawa baba, jipange. Wanakuja vijana wengi kwa wakati huo, wanakuja vijana ambao ni wa handsome zaidi yake, wanakuja vijana ambao wana fedha zao, wanakuja vijana ambao wana majumba yao, unawakataa. Alafu mwisho wa siku yule ambaye ulimpa moyo wako anakwenda kuoa mwanamke mwingine, anabadilisha maamuzi yake. Kibinadamu lazima utasikia hasira, inaudhi sana. Amekupotezea muda, umekaa mwaka mzima, umekaa miaka miwili unamsubiria. Sasa kama ni mtu ambaye utakuwa na haraka ya kukasirika, unaweza kujikuta umekwenda kumtafuta Dr. Manyaunyau au Dr. Kamanzira Kigoma pale Kasulu, Kibondo, Kakonko, Kabare, Muhange, ili kwamba akufanyie namna ya kuweza kumwangamiza yule mtu. Ngoja nikwambie, usimwangamize mtu, mwache tu. Hii dunia ni zaidi ya mwalimu. Usimuue, usimwombee mabaya. Hii dunia ni zaidi ya mwalimu. Dunia itamfundisha. Just cool down. Utaona sio kila jambo linakulazimu kwenda kupigana. No need. Sio kila jambo litakulazimu wewe kwenda kulipiza kisasi. Jifunze kumwachia Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji wangu wa channel hii ya Mayo TV Africa, kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, ni kuomba usisahau kusubscribe. Bonyeza neno subscribe hapo, itatokea alama ya kengele. Alama ya kengele ikitokea, kengele hiyo ukibonyeza kengele, hakikisha inatanua kama tumabawa fulani namna hii. Kengele hiyo utafanya namna hii, ukishaigusa utakuwa umefanya vizuri sana. Leo tumejifunza namna ya kushinda ghadhabu. Tumejifunza namna ya kushinda hasira, namna ya control hisia zako. Hii itakusaidia sana. Jambo la mwisho, jifunze kusamehe. Mara nyingi watu wanaosamehe wanaweza kuonekana ni wajinga. Unaposamehe unaweza ukaonekana kama mtu ambaye hafai. Unaweza kuonekana kama vile ni kama ni punguani. Yaani mtu anakutendea ubaya afu kaamua kupuuzia, anakuona kama vile wewe ni sehemu ya zuzu, ni sehemu ya taira. Lakini ngoja nikwambie, ukimya una nguvu sana kuliko maneno. Narudia tena, ukimya una nguvu sana kuliko maneno. Mtu akiongea, nyamaza kimya, ataona aibu. Wakati mmoja nilikuwa nakwenda Dar es Salaam, na tokea Arusha na kwenda Dar es Salaam, nikiwa nakaribia nimeshapita Moshi, kuna njia moja inakwenda Himo, inakwenda nyingine inakwenda Marangu, nyingine inakwenda Holili boda kule. Sasa hapo njia panda ya kwenda Dar es Salaam pale, nikutana na gari moja limeandikwa maneno ya ajabu sana ambayo ni takriban miaka 2, lakini mpaka sasa maneno hayo yamekuwa ni fundisho kwangu. Kuna maneno watu wanaandika kwenye magari ni kama misemo tu ya mtaani, lakini wakati mwingine maneno yale ukiyatafakari yana nguvu sana kwenye maisha yetu. Mtu mmoja alisema hivi kwenye gari lake ameandika, Anasema ukinuna uwe na sababu, moyo tulia, mjini kuna vya watu. Moyo ukitulia, moyo wako ukiutuliza mahali pake, nafsi yako ukituliza mahala pake, akili yako ukituliza mahala pake, ndoa haitakushinda, biashara haitakushinda, familia haitakushinda, majirani hawatakushinda. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nikuombe tuweze kusubscribe kwenye channel yangu hii. Natamani sana kuona comment yako. Naposema comment maana yake ni kwamba ni yale maoni hapo chini, nipe maoni yako. Natamani sana kuomba sana. Na kuomba sana unipe maoni yako. Na kuomba sana subscribe ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, na kuomba subscribe. Na kuomba ufanye hivyo. Unaposubscribe maana yake ni kwamba ni kama sasa unanituma, ni kama unanipa kazi ya kuendelea kuleta material mbalimbali mahali hapa. Sasa kwa sababu ya muda wangu naona umeniacha sana muda huu, naomba sasa nikajiandae vizuri ili kwamba niweze kwenda kwenye majukumu mengine. Ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya Mayo TV Afrika. Asante sana kwa kufuatilia masomo yetu. Asante kwa kufuatilia mazungumzo haya. Wewe ni mtu wa muhimu sana, ninakuheshimu sana. Wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Nambari yangu ya simu, naomba nikupe nambari yangu ya simu. Nambari yangu ya simu ni 06211, 06211 494 19 mwisho. 06211 494 alafu mwisho unaweka 19. Nikutakie uwe na wakati mwema, nikutakie uwe na siku ya baraka, nikutakie uwe na siku ambayo Mungu anakusaidia, nikutakie maisha mema. Mungu akupiganie kwenye ndoa yako, Mungu akupiganie kwenye biashara yako, Mwenyezi Mungu akusaidie kwenye ibada zako, Mwenyezi Mungu akutilie wepesi kwenye mipango yako yote ambayo unayowaza kuifanya. Kama unaweza kujenga nyumba, Mwenyezi Mungu akusaidie inshallah uweze kutimiza ndoto zako ulizonazo. Mwenyezi Mungu awasaidie watoto wako waweze kusoma kwa bidii, hatimaye wafike ambako yeye Mwenyezi Mungu alikokusudia wao waweze kufika, kwa sababu wewe ukikusudia si lolote mpaka Mwenyezi Mungu aamue, ndipo ambapo watoto wako wanaweza kutimiza ndoto zao. Nikuage tu, mimi sina mengi, nikapige tai kidogo alafu niweze kwenda kazini. Asante sana. Cool.